Assalamu alaikum. Kama we ni mtu wa biashara, hii video itakufaidi sana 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 sana. Guys, najua watu wengi hamjui black. Najua watu wengi hawajui black cardamom, si ndio? Black. Mnajua green na kuna zingine zinakanga yellowish. Amjui guys, nataka kuwaibia siri. Guys, wacheni kukaa mkiwa masikini na Mwenyezi Mungu ametupatia nguvu na uwezo. Yi? Ati wewe unakaanga tu pale, biashara zishakwama, maisha ishakwama. Guys, si lazima tukuje huku wote tufanye kazi, hata wengine wabaki nyumbani wakuwe wakulima. Hakuna kitu expensive kama black cardamom, hata green, iliki nyeusi. Mnaijua? Wangapi wanajua iliki nyeusi? Na ni expensive. Expensive grams. Huwezi ukajua nilinunua pesa ngapi. Juu yenyu tulani, tusome. Wewe unaendanga kwa muhindi, kwa duka ya muhindi, anatoka India, anakuja anaweka biashara, mnamfuatanga huko. Si ndio? Na anakuwa kichwa ngumu sana sana. Muhindi hakuna mahali afanyangi biashara hata huku. Huku muhindi ndio anafanya biashara. Amerika wahindi wamejaa kila mahali, duka zao watu wanapanganga laini. Guys, tumieni mimea ya Mwenyezi Mungu, sawa? Hii ni iliki nyeusi na inanuka, iko na harufu ingine romantic. Guys, ushaisikia harufu yenye unasikia unalewa. Guys, unapatanga vijana wanachonganga na hii, wanashikisha na hizi iliki. Ushaijua kwa nini? Kwa sababu kitu ya kwanza inatoa stress, kitu ya pili unasikia ukiinukia hivyo unasikia unasikia ka feeling kengine, yani una, oh, guys, if you know you know what I'm feeling. Guys, Hii zile marashi expensive zinatengenezangwa na cardamom, especially nyeusi, inatoa bad breath, kunuka vibaya kwa koo, kwa huku black, zinaitangwa mawe kwa stone, sijui ni stone throats. Hii ni nzuri kwa wale watu wananiulizanga naweza kudetox na nini, naweza kudetox na nini. Sichukue iliki, siuchemushe, ujidetox mwili asubuhi ukiwa empty stomach. Ina boost immunity, ni antibacteria, antibacteria aina yoyote. Ni nzuri kwa digestion, nzuri kabisa. Huwezi ukakuwa na shida ya tumbo. Guys, wewe unashindangwa chai ya iliki, watu wanapenda kwa nini? My friend, kuna siri ndani ya hii kitu, siri kubwa kubwa. Nawaambianga kama mjui mtajua. So leo nataka kuambia siri moja ya biashara. Kama kawaida, watu wa TikTok, fuata nyuki mule asali. Hizi ndio mbegu zake, hizi ndio maganda. Hizi maganda msitupe, nimewaonyesha ni za kazi gani. Msitupe hizi maganda, sawa? Na hiyo unajua unaweza weka kwa mchele, unaweza pikia chai, hata hii maganda unaweza rusha kwa chai, na unaweza ukaweka ukasoak maji ya hii maganda na ukaogea. Aya guys, mmeona ndio hizo sasa tumesaga. Unasaga unahakikisha hiyo kitu nyeupe imeonekana. Wacha tuchemshe kidogo. Unaacha inachemka kabisa kabisa kabisa, inachemka, inatoa ile dawa, then unakunywa. Una detox mwili yako asubuhi ukiwa empty stomach, kunywa. Utaona venye afya yako itakuwa itanawiri. Mnaona? So watu wa biashara, tafuteni black, black, nimesema black, black, black cardamom ama cinnamon, iliki. Sawa? Nyinyi mnasikianga kuna maua zenye zinavutanga pesa. Pesa inavutangwa na ingine. Alafu hii, kama kuna kitu expensive kwa dunia ni hii.
Kama kuna kitu unaweza ukapanda, wewe mfanyikazi wa biashara, wewe mbaba mwenye uko pale, mumama mwenye uko pale, unangojea ati sasa ukuje Gulf na uko na shamba yako hapo. Guys, eh? Mimi Mungu akinipatia shamba, bado mimi sina shamba, na sitaki kwenda kulima shamba ya babangu. Na shamba zimekuwa expensive sana. Mimi nikapata tu kashamba. Guys, inshallah, inshallah guys, enda upande hii kitu my friend, kimuti kimoja hivi we nakuwa bilionea, bilionea, bilionea. Mtu mwenye uko na biashara, chukua mchanga, chukua panda maua. Si mnapandanga maua kwa biashara zenyu? Chukua hizi cardamom, hizi iliki nyeusi, tupa hapo, weka hapo. Inavuta wateja, inavuta pesa, alafu iko na harufu nzuri yenye hata customer akiingia pale kwa ile biashara hatoki, hasikii kutoka. Sijui kama mshaienda moteli zingine unakaa ushamaliza kukula na hutaki kutoka guys. Na una makingio hiyo hoteli unaimakingi, ama hapo mahali umenunua kitu unapa makingi, hapo ndio unakujanga tu kuuliza. Hii ukiwa na mti tu mmoja wa hii, we ni bilionea. Hakuna mahali Waiguru wanaweza kakuona. Na hii iko na nguvu, Mwenyezi Mungu ameipatia mvuto. Zile vitu zenye mnasikianga zinatengenezanga mvuto, moja hizo ndio hizi. Marashi ya hii kitu huwezi ukaafodi, inapakwa na bilionea. Unasikia unajiperfume, unapiga perfume, watu wanaenda wakikufata. Sio ndio mvuto? Unapiga perfume kimoja kia noma sana. Eka hii kwa maji. Eka hii kwa maji. Eka hii kwa maji. Oga nayo. Kuja uniambie, oga nayo. Sawa, oga nayo. Unasikia kuoga? Oga nayo. Uone venye utavutia. Uone venye utanukia vizuri. Uone venye utajitoa nuksi. Mimea za Mwenyezi Mungu ndio hizi ametuumbia. Yaani tunanuka vizuri ndio hivyo. Mtu, yani hata nyuki, yani hata ukinyuki ukinuka vizuri si inakufuata. Ni nani anatakanga mtu ananuka vibaya? Once unanuka vizuri, uko na mvuto, yani inatoa nuksi. Guys, eka maji, piga dua zako kwa hiyo maji, toa nuksi kwa pesa. Vitu kama hizi, hizi ni pesa. Na utaona nuksi na kamoja, usiende uweke zote juu ni expensive, hata wewe mwenyewe huwezi afford kuoga na nyingi. Enda uweke kwa maua yenye umepanda hapo kwa kazini, izitupe hapo. Alafu hiyo maua ikuwe na maji. Sasa ile harufu ya hii kitu inaita baraka. Baraka kujeni, woi kujeni baraka. Hata baraka zitakangi mahali kuna harufu mbaya, mahali kuna visirani. Hii inaita baraka. Utakuwa unaona mtu akipita anaangalia biashara yako. Guys, Si, hakuna ndumba, hakuna nini ama nini. Ni mimea ya Mwenyezi Mungu yenye hakuna shirki ndani yake. Ni kutumia hii mimea na kuomba Mwenyezi Mungu. Mimea yenyewe inaleta hewa safi. Mahali kweli kuna hewa safi, kuna mtu hawezi taka kukaa hapo. Yaani hata wewe mwenyewe ukinusa hivi, wewe mwenyewe chukua unuse venye nimenusa, una feel like ni kama kila kitu imechange. Yaani unasikia ni kama unapaa. Yaani unasikia ka feeling kengine kazuri, yaani unasikia vizuri, yaani unasikia umerelax, yaani unasikia vizuri. Na ndio maana ina reduce stress. Ndio unaonanga wababa wakichonga na hii unapatanga wako excited, yaani wako pale zimeshika, zimeshika. Sijakwambia uende ushikishe, shauri yako ni dhambi. Mimi ninakuambia dawa na inakuzuia usipate ugonjwa wa kansa. Sasa tengeneza chai yake, eh? Sasa mimi mnataka nitengeneze chai najua na sitatengeneza. Mimi juu hiyo chai nikitengeneza lazima nikunywe. Alafu nikikunywa hii iko na hisia. Unasikianga hisia? Hii. Fungua tu hoteli. Fungua hoteli yako guys. Mi wajua mimi nilikuwa mama hoteli na nilikuwa na hoteli guys. Na sasa hii nikirudi Kenya niweke hoteli yangu, aki wa baba wenyu wote watahama kwenyu. Watahama. Hii chukua ile kinu, tuanga, twanga, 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 twanga. Alafu hii maganda yake mwana, hii maganda tupa kwa maua, tupa hapo nyumbani, eka kila mahali, tupa, ilete baraka, tupa. Hii maganda yake pikanga mchele nayo, hii maganda yake saga uogange nayo. Mbegu yenyewe ndio hii. Ona? Ona?
Hata kama watu siku hizi wananiambia sijui nini nini. Ona, ndio hii mbegu hii black cardamom, ndio hii. Unaona, ndio hii. Chukua kinu twanga, pikia mzee chai, pikia mzee wako chai, pikia mzee wako chai kabla ajenda kupikiwa na side chick. Mpikie chai uone kama atakuwa addicted, atakuwa anatoka mahali anatoka mapema kukunywa kale kachai. Mpikie hata turungi. Na wewe ukipika hii chai, my friend, kuwa tayari, kuwa tayari kuenda Kasarani. Mumama mwenye uko baridi, hauna joto, kunywa hii. Na nimesema oga nayo. Oga nayo. Toa nuksi. Kesho Mwenyezi Mungu akipenda nitawaonyesha kutengeneza dawa moja. Moja kali sana. Moja kali sana na mimea ya Mwenyezi Mungu. Tengeneza dawa yako, ifanyie dua. Haina haja mtakuwa mnauziwa si, lakini ubaya sana toanga siri za watu nje. Unajua nitakuja kunini, nitakuja kukangwa. Ndio maana wananichukianga. Lakini nitawaonyesha. Hiyo ndio ya mwisho yenye nitawaonyesha. Hiyo. Mimea ngapi? 1, 2, 3, 4, 5. 5. Uchanganye na mafuta. Afu utakuja hapa kuniambia. So guys, hii ni tip nimewapatia. Uko tu hapo, uko jobless, sijui hata unafikiria kufanya nini na uko na kashamba. Ende uchukue cardamom, hata kama ni hiyo ya green, but hii nayo ni expensive. Expensive. Gramu moja unajua ni pesa ngapi? Gramu moja. Hey, gramu moja. Unajua ni pesa ngapi ya hii? Gramu moja. Hii. My friend, panda hizi. We nakuwa milionea. Nikienda nyumbani inshallah nitapanda. Sasa sijui nani anaweza nipandia, sina mtu mwenye anaweza nipandia. Nikienda nyumbani, nikienda vacation, Mwenyezi Mungu akijalia, nitaacha nimepanda. Niko na kijana mwenye ananiangalia, anapatianga miti yangu maji. Na mimi napenda miti. Mimi nalipanga every month miti yangu imwagiliwe maji. Miti. Ni heri nikose kukula, miti imwagiliwe maji. Lakini shamba sina. Sina shamba. Muniombee Mwenyezi Mungu anibariki na haki na shamba. Nikipata tu shamba hata kama ni nusu eka. Guys, mimi sijui nini naweza kuwa nikifanya hapa kwa Waiguru. Naweza enda nyumbani ningojeange mvua. Niombange Mungu mvua inyeshe. Mimi ndio naweza ombanga huko kote. Tunashikana kama wamama 9. Tuombe mvua ikuje. Tunaomba mvua inanyesha. Hata kama itanyesha kwetu, ndio imani yetu. Guys, eh? Mimi ndio hiyo nimekuambia, panda cardamom uone kama iliki, uone kama utakuwa milionea. Hazina wakulima wengi, watu wengi hata wajui maana yake. Na hii ni kitu yenye iko powerful, inakulangwa kila siku, inatumiangwa kila siku na ni dawa. Mama, ile tu mimea tu ikiwa kwa pale kwa shamba yako, mimea tu inatoa nuksi hiyo area yote. Mchawi na pana pita na hapo. Mchawi anapiganga raundi na huko. Hii harufu yake. Yaani ukiwa na kilo 2 ya hii kada hii kitu ukiwa na kilo 2 yake, yani wewe unafaa uende na security, my friend. Unafaa uende upatiwe security. Shamba yako, sijui shamba yako itabidi kuwe na security. The more utapanda nyingi, the more utakuwa na security kwa shamba yako. Mama, baba, msikae hapo ati hamuna kazi. Endeni mpande hii kitu. Inakuanga ni mzuri. Hata ukinini, ukienda tu mahali weka kwa mfuko, wewe enda tembea nayo. Itakuwa inaita pesa tu mahali iko. Nenda ile tu harufu yake inaita pesa. Yaani inanuka harufu ya pesa, harufu ya kitajiri, harufu nzuri Mwenyezi Mungu ameipatia na inatengenezanga marashi powerful sana. So guys, tumeshare na nyinyi, kama mjaelewa, hamutawahi elewa. Sawa? Hii inaitwa cardamom nyeusi. Nyeusi. Ni dawa. Mwenyezi Mungu ameipatia nguvu ya kufukuza, ya kuleta mvuto, ya kutoa manuks.
Hii unaweza ukaisoku kwa maji mama, ukaogea nayo, ukipita tu mahali hivi una hivi baraka utapanguza. Utasema Mungu kweli leo utaenda ukiongeleshwa na kila mtu. Yaani we mwenyewe utaona venye utakuwa na sijui. Sawa. Mume wako akitoka kazini, weka maji soak kwa maji muoge nao, muone venye mtanukia vizuri. Muone venye mtatoa manuksi zenye mmepakwa huko mumai, zenye mshaipakwa mumai zote utoe. Na maisha iendelee. Sawa. Hizi mimea hazikuumbiwa ng'ombe wala mbuzi, ziliumbiwa binadamu. Binadamu wengine wanafaidika na hizi vitu juu wanazijua. Wewe uko tu pale nyumbani haujui, ndio maana ufaidiki. Sasa leo umejua. Kama uko na biashara chukua tatu, enda uweke mahali umepanda, upande maua, maua fresh. Ndio hii ukitupa pale, ile unyevunyevu inatoa harufu nzuri, inaita customer. Inafukuza watu wabaya. Oga nayo ukienda kazini. Mtu yote mwenye anaenda kuuliza kazi, oga na hii, enda ulize kazi. Oga na hii, fanya dua zako, ende ulize kazi. Utakuja kuniambia. Mahali umekwama tumia hii. Sawa, tumeelewana? Fanya dua. Amka saa 9 usiku, fanya dua. Alafu oga na hii. Kalas, tumemaliza. Ubarikiwe. Na usipo like video yangu, wewe ni mchawi. Kalas, hiyo tulisema wivu ni ya wachawi. So usipo like video na umesikiza video tena imeisha, juu ungeona hii video ni mbaya, ungeachana nayo, ungepita uende. Lakini kama umeona mpaka ikaisha na ukashindwa tu kufanya nding, my friend, ukifikisha 50 years, wewe tutakuwa tunajikinga, tutakuwa tunaomba dua Mwenyezi Mungu atukinge na wewe, kwa sababu hiyo wivu yote, hiyo ni wivu. Guys, like, unataka uende ufanikiwe kwa biashara na like video kama hii huwezi ukalike. Hata uandike hapo tu chini shukran kwa kushare. Na tu umekuja umesikiza, oh, kamesema hivyo, wacha nijaribu nione. My friend, like video ndo ufanikiwe. Tuonane inshallah kesho ama kesho. Nyi nawaambianga mufinye notification. Nawaambianga musubscribe. Nawaambianga kaeni rada mkiangalia ni nini nitawaambia. Juu mimi ninawaambia vitu zenye zitawasaidia. Na mimi hapa kwangu mnajuanga ni maombi. Kuwa tayari kuamka saa 9 ya usiku. Hakuna mtu atasacrifice juu yako, ati hakuna mtu atakuamkia. Amuka. Na kama uko na mama yako mzazi kwa hii dunia, jua wewe already ni millionaire. Kama wewe ni masikini ni kwa raha zako. My friend, kama uko na mama, patia mama yako kitu kidogo, mwambie mama, tema mate kwa kifua, nitajirike, baraka zinifate. My friend, baraka ya mama ni inatokanga heaven. Kama uko na mamako mzazi kwa hii dunia, kaa ukijua we ni bilionea. Siku mamako atatoka kwa hii dunia, utakuwa yatima. Hata kama utakuwa mbaba wa 50 years, jua wewe ni yatima, jua umekuwa fukara. Hata kama wewe ni president, jua wewe ni fukara. Utajiri uko kwa roho, guys. Utajiri, ubilionea uko kwa roho. Kama una amani, hauna furaha, wewe ni fukara. Mama yako wakati tu amekupigia hivi simu, amekuongelesha, unasikiangaje kwa hati yako? Unasikia utulivu. Wakati umepatia mama yako tu kitu kidogo, akakubariki, akakwambia asanti mwanangu, unaendanga unapatananga na nuks wapi? So hata ukiambiwa toa nuks mama, ukiambiwa toa nuks baba, na wewe mamako amekukasirikia, mamako hujui anakula nini, mamako hujui anaendaje, mamako anatembea akikasirika, mamako hata kitambaa ya kichwa kama hii tu yenye nimejifunga, hauwezi ukanunulia mamako nguo kama hii ya malesi. Hauwezi ukanunulia mamako hata akikanyaga hivi anasikia kweli, hii nilinunuliwa na msichana wangu, hii nilinunuliwa na kijana wangu. My friend, hautafaulu kwa hii dunia. Mimi nikudanganyia nini? Kwani mimi nawaambianga uongo? Hautafaulu. Hata ukitumia kandamo, hautafaulu. Hata ukiamuka usiku na mamako amekufunga. Kuna watu wengi walifungwa na mama zao na hawajui. Endangeni mnaomba mama yenu msamaha. Hata kama hujakosa, unajua mama, mimi nimekuja kuomba msamaha hata kama sijakosa. Furahisha mamako. Wacha mamako akue kipenzi chako. Usimalize siku hujaongea na mamako kama uko na uwezo na nguvu.
Mwambie mama unaendeleaje. Hiyo ni baraka zako zenye siku moja Mungu akizichukua hivi utalia. Haya, mtakuja kuniambia siku moja. Na mbarikiwe, tukumbuke wazazi wetu. Na sijasema mama peke yake, hata baba, my friend. Wazazi wetu ni wa muhimu. Ukitaka pesa yako izaane, ukitaka uwe na mwenye baraka kwa hii dunia, mate ya wazazi. Kifua mama anatemea mate, kifua. We. Guy, kwani itaki kukata? Hii video itaki ni waache. Guy, na mulike basi. Mnaona hata ma angels, malaika wako tu hapa hivi, wako hapa, mmoja ako hapa, mwingine ako hapa. Yaani hataki hata niwaache. Kwani malaika ni nini sijawaambia? Malaika ni nini sijawaambia? Eh? Angel, nini sijawaambia? Mbarikiwe na mpone. Biashara zenyu zinawili, zinawiri. Sawa? Hivyo ndio malaika wameniambia. Kwa hivyo ujaribu kama unaweza, ni expensive najua, unaweza ukapata Eastleigh. Na guys, nitaanza kutuma vitu. Ninataka nianze kuwatumania vitu powerful. Kuna watu wengi walikuwa niliwaambia kuna sabuni moja nilikuwa fulani nilikuwa natumia zitafika, lakini ni kidogo hizo napelekea watu 1 2 3. Sikuwa nimejipanga kuzituma, lakini insha Allah nitaanza kutuma hizo sabuni, nitaanza kutuma vitu. Mnapata vitu original, vitu rigid, vitu. Na nikikuwaletea kitu kama hii, unapanda. Sawa, unapanda. Hata mbegu, nitauliza huku mbegu zile nzuri zinatoka India. Na wasafirishia. Ukitaka tu mbegu fulani, nikianza kusafirisha vitu unaniambia Zamzam, naweza pata mbegu ya kitu fulani, tunaenda tunajaribu kwetu kama inaweza mea. Si ati kila kitu zinatoka nini, tutapanda hata hapo kwetu. Cardamom Black Kenya iko Eastleigh, enda utafute. Na ukipata mbegu yake panda. Fanya nini? Panda. Sawa. Hii sasa nani anaweza nipandia nikisema nipeleke nyumbani? Basi tangu mwenye anapenda ukulima alitoka nini? Sahii ana shamba, mali alikuwa anakaa kulikuwa na shamba alitoka. Wacha nitauliza nani anaweza nipandia nyumbani, twende tufanye test. Hii nitapeleka nyumbani, sawa? Itasafiri inshallah kesho. Ikifika hii nitaisafirisha. Mnaona venye kidogo hivi ni expensive sana. Hii nitaisafirisha na nione kama inaweza ikamea. Sawa? Kwa hivyo wenye mtataka mnaweza mkanipata, mnanitafuta, hii nitawapatia mbegu ya bure ikifika Kenya. Patiwe kamoja uende upande. Unajua kamoja kako na mbegu nyingi sana ndani. Kamoja si mumeona kako na mbegu nyingi sana. Na hiyo nitakuwa nimewasaidia free. Nitawasaidia free. Wende tu jaribu hapo mahali upande, uone kama itamea. Inasokiangwa kwa maji kwanza siku 2-3, alafu inayeyuka, alafu unapanda. Sawa? Hiyo ndio itakuwa inafukuza wachawi kwako. Na mwenye uko na biashara mahali permanent, panda hapo tu nje kwa biashara, panda kabla watu wajue ni nini, wakuibie. Itakuwa imekuvutia customer juu ya harufu nzuri. Mbarikiwe na nimeenda.